Umekosa kitu inaitwa ukarimu. Halo? Pia na upendo, kwa sababu ungekuwa unampenda ungempa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So mwanadamu kujua kile kitu ambacho anahitaji ili akafikie kile ambacho anataka ni ngumu sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndiposa tunapaswa kuomba, maombi yetu yanapaswa kuwa kwamba Mungu, ninaomba ukanijulize ama ukanipe kile kitu ambacho ninahitaji, ndiposa nikafikie kile ambacho ninataka. Haleluya. Kile ambacho unahitaji ndiposa ukafikie kile ambacho unataka. Haleluya. Mungu yeye ndiyo hujua mwanadamu anahitaji nini ndani ya maisha yake. Haleluya. Yeye ndiye anajua unahitaji nini ndani ya nyumba yako ndiposa nyumba yako iwe na amani. Mungu ndiye anajua unahitaji nini ndani ya shule ili masomo yako yakaweza kuwa bora. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So panapo maombi, nilikuja kugundua ya kwamba katika maombi, katika sala zako unapaswa kumuomba Mungu, Mungu nipe kile ambacho ninahitaji ndiposa nikaweze kufikia kile ambacho mimi nataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mtu unapaswa kuomba, mwanadamu anapaswa kuomba Mungu kile kitu ambacho anahitaji. Oh, haleluya. Ni nini ninahitaji ndani ya maisha yangu? Ni nini ninahitaji ndani ya moyo wangu Bwana, ndiposa nikaweze kufikia kile ambacho mimi nataka. Ninataka kuwa mwimbaji mkubwa au ninataka kuwa mhudumu mkubwa, lakini je, una upendo? Unahitaji upendo ndiposa ukawe mhudumu mkubwa au ukawe mnabii mkubwa. Unahitaji upendo, unahitaji ukarimu, unahitaji unyenyekevu. Oh, haleluya. Ndiposa ukafikie kile kitu ambacho wewe unataka, lazima uombe Mungu kile kitu ambacho unahitaji ndiposa ukafikie baraka zako. Bure tu hivi tutaomba usiku na mchana, lakini hatutafikia kile ambacho tunataka pasipo kupewa kile ambacho sisi tunahitaji kwanza na Mungu. Tunahitaji amani ndiposa tukafikie kile ambacho sisi tunataka. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kile kitu ambacho mwanadamu unahitaji kwanza ndio ina determine na kile kitu ambacho wewe unataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kitu ya kwanza, tunahitaji kumjua Mungu ili tukaweze kufikia kile kitu ambacho sisi tunataka. Somebody say amen. We need to know God first. Ndiposa tukafikie kile kitu sisi ambacho tunataka. First, lazima umjue Mungu vizuri. Hello? Hauwezi fikia kile kitu ambacho wewe unataka pasipo kumjua Mungu vizuri, kuenenda na Mungu vizuri, kutembea na yeye vizuri. Haleluya.
yako wewe kufika mahali pale wewe unataka kufika. Kitabu cha Warumi 11:33. Haleluya. Tumefika hapo. Lazima tumjue Mungu kwanza, ndiposa tukaweze kufikia kile kitu ambacho sisi tunahitaji, ambacho sisi tunataka. Hauwezi pata kitu ambacho unataka pasipo kutembea na Mungu, pasipo. Haleluya. Inasema jinsi ilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Yaani maarifa ya Mungu, hekima ya Mungu ndio itakayo kufanya wewe mwanadamu kufikia kile kitu ambacho unahitaji, unataka. Pasipo maarifa ya Mungu, pasipo hekima ya Mungu, hauwezi kufikia kile kitu ambacho unataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nataka kuwa mwanabiashara mkubwa, lazima upate hekima kutoka kwa Mungu. Hiyo hekima ambayo itakayokuelekeza jinsi utakavyofanya kazi yako ili ukaweze kufika mahali pale wewe unataka kufika. Hekima ya Mungu, jinsi utakavyofanya ile kazi ndiposa ukapata kile kitu ambacho unahitaji kutoka ndani ya hiyo kazi yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unahitaji hekima ya Mungu, bali sio ya mwanadamu, sio ya shule. Masomo haikusaidii. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sijasema watu wasisome, hapana. Nimesema elimu ya dunia hii haiwezi kukusaidia katika mafanikio yako katika njia za Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni Mungu kwanza. Haleluya. Neno linasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine
Tuongezee.
tutaongezewa. Haleluya. Haijasema tutafute maarifa na hekima ya dunia hii. Haijasema tutafute masomo ya dunia hii. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tutafuteni ufalme wa Mungu kwa, na hayo mengine tutaongezewa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Pasipo Mungu hata kwa masomo yako hautafaulu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni nini ambacho mwanadamu anahitaji ndiposa akafikie kile kitu ambacho anataka? Unahitaji hekima ya Mungu.
Unahitaji maarifa ya Mungu. Oh, haleluya. Inaendelea kusema hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Njia za Mungu hakuna mwanadamu awezaye kuitafuta na aipate. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ukitafuta hekima yake na maarifa yake, aanze kukuinua ndani ya biashara yako. Maadui zako wakijaribu kutafuta zile mbinu ambazo unafanya ndiposa unafaulu katika biashara yako, hawatapata. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu neno linakiri ya kwamba njia za Mungu hazitafutikani, yaani hazipatikani. Haleluya! Akifungua hakuna mwanadamu awezaye kutafuta hiyo njia na ipate ili akaweze kuifunga. Haleluya! Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ni nini ambacho mwanadamu anahitaji ndiposa akafikie kile kitu ambacho anataka? Tuko hapo. Unahitaji hekima na maarifa kutoka kwa Mungu. Unahitaji Mungu kwanza ndiposa akaweze kunyosa njia zako ziwe salama, ndiposa akaweze kuondoa maadui katika mafanikio yako.
Amen.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Treasure, unahitaji Mungu ndiposa biashara yako ikaweza kuendelea. Pale mahali unataka kuwa mwanabiashara mkubwa, unahitaji hekima kutoka kwa Mungu. Unahitaji maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu hakuna mwanadamu atakayechunguza. Halo? Hiyo kazi yako unataka kupewa promotion, unahitaji Mungu kwanza. Unahitaji Mungu kwanza ndiposa ukaweze kupata promotion kwa kazi ile ambayo wewe unafanya. Maarifa ya Mungu, jinsi utakavyofanya kazi yako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Saa zingine tunakuanga tuko tu, lakini hatuko tayari kutumika. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tuko tu, lakini Mungu akitaka kututumia hatupatikani. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jona alikuwa available, na ndiposa Mungu akamuita akaitika, akamwambia nataka kutuma. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Lakini sasa hakutaka kutumika vile Mungu anataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Lakini kukua alikuwa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tunahitaji hekima ya Mungu ndiposa tukafikie kile ambacho tunataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Niliwaambia kwamba Jua Mungu ni safari umeanza ya kufikia kile ambacho unahitaji. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Knowing God is a journey to where you want to be. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Number 3. Knowing God, you must keep his commandments. Kumjua Mungu lazima usishike amri zake. Kumjua Mungu lazima ushike amri zake. Ukishika amri zake utafikia kile ambacho wewe unahitaji. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Oh, ni kitu rahisi na ni kitu ngumu kwa yule mtu ambaye hajaamini. You must keep his commandments. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Barua ya Yohana, First John chapter 2 verse 4. First John chapter 2 verse 4. Tuendelee kidogo hapo. Neno la Mungu linasema kwamba yeye asemaye nimemjua wala hasiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Wewe unasema kwamba unamjua Mungu, ukimwomba hatendi. Wewe unasema ya kwamba unaenenda na Mungu, lakini amri zake haushiki. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Wewe unasema uongo, na ndiposa hujafikia kile kitu ambacho wewe unataka. Utaishi kuomba leo, kesho, kesho ingine, lakini hautapata. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni kwa sababu unahitaji kushika amri za Mungu kwanza. Unahitaji kutenda mapenzi ya Mungu kwanza, ndiposa ukafikie kile kitu ambacho wewe unahitaji, unataka. Haleluya. Unahitaji kushika amri za Mungu, ndiposa ukafikie kile kitu ambacho wewe unataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Lakini yeye asishikaye, mstari wa 5, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli, amekamilika kweli kweli. Katika hili tunajua ya kuwa tumo ndani yake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Haleluya.
Amen.
Yule mtu Amri za Mungu, upendo haukosi kuwa ndani mwake. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ni kwa sababu amri kubwa Yesu ambaye alituachia ni upendo. Ukipenda hauwezi sengenya. Ukipenda hauwezi tukanana. Ukipenda mtu hauwezi kumfanyia mabaya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hauwezi fikia kile kitu ambacho unataka kama hauna upendo ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Hauwezi fikia kile kitu ambacho unataka kama upendo hauko ndani mwako. Kama haushiki ili neno ambalo tunasoma leo kwamba tunahitaji hekima ya Mungu, tunahitaji maarifa ya Mungu, ndiposa tufikie kile kitu ambacho tunataka sisi kama wanadamu. Hauwezi pata kile ambacho unahitaji. Lazima tulisike neno lake kwamba tunahitaji hekima ya Mungu, tunahitaji maarifa ya Mungu, tunahitaji kushika amri zake Mungu, ndiposa tukafikie kile kitu ambacho sisi tunataka. Haleluya. Tunahitaji kwanza kushika amri zake. Haleluya.
Amen.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hakuna siku wala dakika wala masaa Yesu alihitaji kitu na akakosa. Halo, watu 5,000 na kulikuweko na samaki wawili na mikate 5. Yesu akataka hao watu wakule chakula na washibe. Haleluya. Alifanya muujiza ama hakufanya?
Fire.
Haleluya. Hakufanya. Mikate 5 ikatosa watu 5,000 na hawakuwa 5,000. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ule wakati wana wa Israeli walikuwa wanahesabu wanaume peke yake, na obvious wanaume wanakuanga wachache katika popote pale. Haleluya. Hebu angalia hata saa hii, hebu hesabu ni wangapi tuko hapa, na muangalie wanadada wenye wako hapa. So ulihesabiwa wanaume peke yake 5,000, wanawake walikuwemo pale na watoto. So kumaanisha walikuwa hata zaidi ya 15,000. Haleluya. Lakini watu wakashiba mikate 5 na samaki wawili. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Yeye hakuna kitu ambacho alihitaji na akakosa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Basi nasi tunaambiwa leo ya kwamba tushike amri zake, tuenende jinsi yeye atakavyo, ili tukaweze kufikia kile kitu ambacho sisi tunataka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unataka kazi, unataka biashara, kwanza shika neno lake. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tembea katika njia zake, ndiposa ukafikie kile kitu ambacho wewe unataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Anatembea ndani ya nuru, na sisi tunapaswa kutembea kwa nuru vile yeye alikuwa anatembea katika nuru. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Yesu yeye ni mwaminifu, na ndiposa tukapata kila ambacho tunataka, lazima tujue ya kwamba tunahitaji nini, ndiposa tukaweza kufikia kile kitu ambacho sisi tunataka. Haleluya. Mtu mmoja maybe amekuja hapa siku ya leo, msema ninafika, nitoa offering zangu, nikarudi nyumbani, nimeabudu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mungu hayuko after sadaka zako, ako after moyo wako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Number 4. God is not after the offering you give him. He is after your heart. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mungu hayuko kwa sababu ya zile dhabihu na sadaka ambazo unatoa. Umepepa sadaka 1,000 yako, 50 yako, 100, 200 yako, 10,000 yako. No! Hayuko hapo. Yuko haja na moyo wako. Hizo offering ni baadaye. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Toeni miili yenu iwe sadaka mbele za Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hosea 6. Hosea 6:6. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Yeye anataka umjue kwanza kuliko ile dhabihu ambayo unaleta mbele zake. Haleluya. Kwanza dhabihu yako, mwili wako uwe dhabihu mbele za Mungu. Mimina moyo wako mbele za Mungu kwanza, ndiposa akaweze kupokea ile sadaka ambayo unatoa ili ikaweze kuwa ya mafanikio ndani ya maisha yako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hiyo sadaka yako iwezi kuwa mafanikio ya kile kitu ambacho wewe unataka kama haujatoa moyo wako mbele za Mungu, haujatoa mwili wako uwe sadaka kwanza mbele za Mungu. Haiwezi. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Wewe ni mwaminifu katika matoleo yako, fungu la 10, sadaka na offering zingine, Lakini je, moyo wako, roho yako, mwili wako umeupeana kwa Mungu kwanza, ndiposa akaweze kupokea ile sadaka yako ili iwe mafanikio ndani ya nyumba yako au ndani ya maisha yako? Je, umepeana mwili wako kwanza, moyo wako kwanza mbele za Mungu? Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. God is not after your offering. He's after your heart. Akohacha na moyo wako kwanza. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ukipeana moyo wako kwake kwanza, hata ile ofa, ile sadaka ambayo utakayeitoa, umeleta shilingi 50 kwa ajili ya biashara yako, hiyo shilingi 50 yako, upende usipende, kama umekwisha peana moyo wako kwanza kwa Mungu, mwili wako kwa Mungu, itafanya ufikie ile biashara kubwa ambayo wewe unataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kwanza peana moyo wako kwake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndiposa ufikie kile kitu ambacho unahitaji, unataka. Kwanza unahitaji kumjua Mungu. Unahitaji kuwa na upendo. Unahitaji kuwa na maarifa ya Mungu. Unahitaji kuwa na hekima ya Mungu. Ndiposa ukaweze kufikia kile kitu ambacho wewe unataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hatujatoka pale kwamba ni nini mwanadamu anahitaji ama ni nini mimi na wewe ambacho tunahitaji kwanza ndiposa tukafikie kile ambacho tunataka. Hiyo ndio neno letu kubwa siku ya leo. What do you need and what you want? First you need something. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kwanza unahitaji kumjua Mungu. Kwanza unahitaji kutembea katika Mungu. Unahitaji kutenda mapenzi ya Mungu, ndio biashara yako ipanuke. Unahitaji kutenda mapenzi ya Mungu ndio kuwe mwimbaji. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Wengine wanataka kuwa waimbaji wakubwa wakubwa, lakini hawajui kwamba ndiposa uwe mwimbaji mkubwa lazima kwanza uchuane na huyu Yesu. Haleluya. Lazima kwanza upelekane na huyu Yesu, ukubali akufinye, ukubali akuelekeze jinsi yeye atakavyo, ndiposa ukafikie huo, ndiposa ukapata kuwa mwimbaji mkubwa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kitu ambacho mwanadamu anahitaji kwanza ndiposa akaweze kufikia kile kitu ambacho anataka. Haleluya.
Tuumba tukae kama yeye. Haleluya.
Amen.
Mambo haya yaweza onekana ni mambo machache tu ama ni maneno madogo tu. Haleluya. Eti chenye nataka na chenye nahitaji. Haleluya. Lakini wacha nikuambie ndugu yangu, dada yangu, ukishika ili neno ujue kile kitu ambacho wewe unahitaji kwanza ndani ya maisha yako, ndiposa ukafikie kile kitu ambacho unataka. Kuanzia leo utaanza kuona mafanikio ndani yako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na kama hujui kile kitu ambacho unahitaji kwanza, naomba tu katika sala zako siku ya leo kuendelea, muombe Mungu akupe kile kitu wewe unahitaji kwanza, ndiposa ukafikie kile kitu ambacho wewe unataka. Haleluya.
Amen.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi lako siku ya leo ni gani? Na ombi lako haliwezi fikania pasipokuwa na uwepo wa Mungu. Haleluya. Ombi lako haliwezi likajibiwa leo kama hujui kile kitu ambacho unahitaji ndani ya hilo ombi, ndiposa ukafikie kile kitu ambacho wewe unataka. Atukuzwe Yesu. Unahitaji kumjua Yesu kwanza. Wengine wanasema sisi unamjua Yesu. Hapana. Hata mimi bado sijamjua vizuri. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Anasema yeye hachunguziki kamwe. Ukitaka kumjua zaidi, ndiposa na kupotelea zaidi, ili ukaweze kumtafuta usiku na mchana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mpaka ile siku ya kiyama atakayokuja ndio tutamjua Yesu ni nani. Haleluya. Lakini kwa sasa mwanadamu tunazidi tu kumtafuta Yesu ili tukaweze kumjua. Haleluya. Lazima tumjue Yesu, tutembee kadiri na mapenzi yake, ndiposa tukafikie vile vitu ambavyo tunataka siku ya leo. Baraka zingine zimezuiliwa kwa anga ni kwa sababu hatujui kile kitu ambacho tunahitaji, ndiposa hizo baraka zikaweze kutufikia. Oh Mungu, utuhurumie siku ya leo, ukatupe kile kitu ambacho tunahitaji kwanza, ndiposa tukaweza kufikia vile vitu ambavyo tunataka kupata. Rakaka.
Pasipo kupata kile ambacho unahitaji. Lazima upewe kile kitu ambacho unahitaji ndiposa ukapate kile kitu ambacho wewe unataka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na mwanadamu hakuna awezaye kujua kile kitu ambacho anahitaji, isipokuwa tu Mungu ndiye anajua ndani ya moyo wako unahitaji nini. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni kakitu tu kadogo unahitaji ndiposa ukafikie baraka zako, ndiposa ukafikie target yako, ndiposa upate. Lazima ujue kwanza unahitaji nini. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tuko pamoja? Haleluya. Tuko pamoja? So tunajua ya kwamba kuanzia leo tunapaswa kuomba Mungu atupe kile ambacho tunahitaji ndiposa tukafikie kile kitu ambacho tunataka. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Oh. Mimi ningekuwa ni wewe sasa, ningekuwa na mwomba Mungu, ningekuwa nimesema kwa maombi kumwambia Mungu, nipe kile kitu ambacho nahitaji, nipe kile kitu ambacho nahitaji. Wewe unakijua, mimi sijui, bali wewe unajua. Nipe Bwana, nipe kile kitu ambacho nahitaji Bwana, ndiposa nikafikie baraka zangu, ndiposa nikafike mahali nataka. Nipe kile kitu ambacho nahitaji.